Kama unavyoelewa, tunaelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, ambapo lengo kuu la maadhimisho haya ya wiki ya Mwanakatavi ni kutangaza fursa zote za kiuchumi zilizopo ndani ya mkoa wa Katavi. Baadhi ya fursa hizo ni pamoja na kilimo na ushirika, lakini pia vivutio vya utalii, uvuvi, ufugaji na mambo mengi kama hayo. Leo Phinu Media tumetembelea katika soko hili la Kazima Ringini lililopo hapa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wakazi ama wafanyabiashara waliopo ndani ya soko hili. Tukasikie maoni yao, wao wanauelewa gani kuhusiana na wiki hii ya Mwanakatavi. Twenzetu. Kaka, mambo vipi?
Poa tu, habari za asubuhi.
Njema kabisa. Mtazamaji angependa kufahamu jina lako.
Aha, mimi kwa majina naitwa Naziri Nibona Amosi alimaarufu kama Mr. Nasiri Super Brand TZ. Wanapenda kuniita hivyo.
Sawa kabisa. Tunaelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi. Wewe kama mkazi wa Katavi, ni faida gani ambazo unatarajia kuzipata kwenye wiki hii?
Kwa mimi kwanza naamini kwamba nitapata faida kubwa sana kwa sababu kazi yangu kwanza ni ya ubodaboda. Kwa hiyo ninaamini kwamba nitaenda kupata kipato kikubwa kwa siku hiyo. Kwa hiyo ni fursa ambayo tayari ninaitegemea kwa hamu na nitafurahi ikiwa nitafika nikiwa ni mzima.
Una wito gani kwa bodaboda wenzako?
Mimi nahitaji mabodaboda wenzangu na wenyewe pia Mungu awajalie afya ili waweze kuwepo siku hiyo na kuweza kufanya kazi, kwa sababu itakuwa ni siku ambayo watu wengi watahitaji usafiri.
Majina anaitwa Steven Andrea Nkukwe, natokea mkoa wa Katavi, ni bodaboda.
Kuelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, unatarajia kupata fursa gani wewe kama mkazi wa Katavi?
Kwanza nafurahi sana kwa mkuu wa mkoa kutuwekea fursa hii siku ya Mwanakatavi, maana naamini tutaenda kujifunza vitu vingi. Kuna vitu ambavyo hatujawahi kuviona tutajifunza, na kuna vitu ambavyo viko mkoa wetu wa Katavi, kuna mikoa mingine havipatikani. Kwa mfano, tuna fursa ya mbuga za wanyama kama Katavi ambayo inapatikana eneo la Sitalike kule. Ile mbuga ina mnyama mmoja ambaye anaitwa twiga mweupe, ambaye naamini mbuga nyingi Tanzania hii hakuna huyo mnyama. Kwa naamini pia hata wale wageni watakaokuwa wanakuja tutapata fursa ya kama watafika katika mbuga hiyo kuingiza kipato katika mkoa wetu.
Mbali na hayo, ni fursa gani kubwa unaoiona inaweza kuibuka kwa wakazi wa mkoa huu wa Katavi kupitia tukio hili linaloenda kufanyika?
Fursa kubwa hasa ni kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara watakuja katika tamasha hilo siku ya kilele, naamini watakuja mantilie, watauza, watu watahitaji chakula wale, watu watahitaji pombe, watakunywa, na si pia wasafirishaji kama bodaboda, madereva bajaji nao pia watakuwa wanawatoa watu kutoka makazi sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kwa ajili ya kuja kuwaleta katika tamasha hilo la Mwanakatavi.
Una wito gani kwa wafanyabiashara wote lakini pia kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi?
Wito wangu mimi ni kwamba siku hiyo wajitokeze tu kwa wingi, kwa sababu ni fursa mojawapo ya kuingiza kipato.
Bado tuko maeneo ya soko hili hili la Kazima Ringini, tunaendelea kupata maoni ya wadau mbalimbali. Na hapa mbele yangu yupo mama, twende tukamsikilize ili kuweza kupata maoni yake. Dada, habari yako?
Salama.
Mtazamaji angependa kufahamu majina yako na mahali unapoishi.
Mimi naitwa Rose Adriano, natokea Kilimani.
Kuelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, wewe umeipokeaje?
Hususan mimi nimepokea vizuri. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Unafikiri kupitia maadhimisho haya ya wiki ya Mwanakatavi ni faida gani ambazo unaweza kuzipata wewe kama mfanyabiashara mdogo mdogo?
Faida kubwa nitakayoipata, kuongeza wateja, chakula kiwe kizuri ili nipate wateja wengi ili niweze kufaidika katika biashara yangu.
Una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako?
Napenda kuwashauri wafanyabiashara wenzangu tujitokeze kwa wingi ili watu tukafanye biashara zetu pale, tutafaidika na mambo mengi.
Na mtazamaji, na hapa tumefika duka la wakulima. Nimekutana na mdau wa kilimo. Kaka, mambo vipi?
Poa dada, vipi?
Safi kabisa. Mtazamaji angependa kufahamu jina lako.
Kwa jina naitwa David Mwamluku, ni mkazi na mdau wa kilimo kutoka mkoa wa Katavi.
Katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, wewe kama mdau wa kilimo umeipokeaje siku hii?
Hii fursa naitazama kwa macho mawili kwa sababu mimi kama mdau wa kilimo na mkulima, hii kwangu ni fursa ya kwenda kuona teknolojia mpya na teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika sehemu nyingine, ambazo pia kuna siku na wiki ya Mwanakatavi huwa zinakuja kwetu. Kwa hiyo naisubiri kwa hamu na nasubiri ifike mapema.
Ni fursa gani kubwa ambayo unaweza kuiona inaweza kuibuka kwa wakazi ama wananchi wa mkoa wa Katavi kutokana na tukio hilo linalokuja?
Kutokana na tukio hilo linalokuja, sisi kama wakazi na wakulima wa mkoa wa Katavi, kwetu ni fursa kwenda kujifunza namna mbalimbali ili tuweze kuboresha kilimo chetu. Kwa sababu kwa kipindi hicho wadau wengi wa kilimo wa sekta ya kilimo kutoka sehemu tofauti tofauti wanakuja, kwa hiyo tunapata uzoefu kutoka kwa wenzetu. Lakini pia mimi nikiwa kama mfanyabiashara, hiyo kwangu naitazama kama fursa kwa sababu wiki ya Mwanakatavi inajumuisha wakulima wengi, kwa hiyo napata fursa ya kuonana na wadau wengi zaidi.
Una wito gani kwa wakulima wenzako ama wadau wengine wa kilimo kama wewe?
Wakulima na wadau wenzangu wa kilimo, na nitawasisitiza na nitawapa mwito wahudhurie wote kwa ujumla ili tunufaike kwa pamoja, kwa sababu Mwanakatavi ni ya kwetu.
Asante sana.
Karibu sana.